Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Jamani leo nimekuleta kwenye mmea huu hapa ambao unaitwa uwanga. Huu hapa uangalie vizuri sana kama unavyoona. Huu hapa. Huu ni mmea mzuri sana. Unatibia vingi, nishawaelekeza kuhusiana na kutibia macho, nishaelekeza kwa mambo mengi sana. Lakini leo nataka nikuelekeze namna ya kufanya zindiko kwenye shamba lako, kwenye nyumba yako, ili usiibiwe na mtu yoyote. Mtu yoyote atakayekuja kukuibia akutane na nyoka. Utakachokifanya kama unahitaji usiibiwe, kama unahitaji mwizi yoyote atakayekuja kwako kuiba akutane na nyoka. Utakachokifanya ni hii hapa, unaiona hii ina asili ya bomba, ina asili ya bomba. Utakachokifanya utaikata kama unavyoiona, unaona. Tafuta na uzi, uzi mweusi, tafuta na kichwa cha nyoka, kichwa cha nyoka. Nyoka hakikisha siwe kifutu, nyoka asiwe kifutu. Baada ya hapo, ule uzi utaukunja mara nne, unahesabu uzi huu wa kushonea nguo utakunja mara nne, utakunjia kwenye mkono wako mara nne. Ukishakunja mara nne, ule mkunjo ulio ukunja hakikisha unaurefusha, hii ilingane na ule mkunjo. Elewa jamani. Baada ya hapo, utakachokifanya ukishatengeneza hivyo, utalinganisha kichwa kile, kichwa kile utatengeneza ule uzi, utautengeneza uwe na fundo. Kisha kuwa na fundo, utaunganisha na kile kichwa, utachomeka kile kichwa cha nyoka. Hakikisha unakata vizuri. Kisha kikata vizuri, utakuja kuunganisha na lile fundo. Kisha liunganisha na lile fundo, kichwa kinatakiwa kiwe huku sehemu ndogo, isiwe huku sehemu kubwa, inatakiwa iwe sehemu ndogo. Utachomeka utokee huku. Uzi hakikisha ulingane na kipimo ulichopima, unaelewa? Baada ya hapo, ukishamaliza hapo kaunganisha na kile kichwa, utaichimbia eneo ambalo hutosahau. Kwa mfano, unaweza ukakalili mti pale pale shambani kwako au nyumbani kwako, ukakalili. Chimba urefu wa shimo ambao unalingana na ile fimbo na kichwa. Kwa mfano kama hivi, unachimba urefu ule ule. Ukishachimba urefu ule ule na kichwa kama hivi, utaifukia kwa chini, isiwe ndefu. Kwa chini unaweza ukachimba hata urefu wa kulingana hivi kwenda chini. Ukishaichimbia hakikisha unafukia. Ukifukia, nielewe jamani, ukifukia unahakikisha unakuwa unamwagilia ndani ya siku 3. Unamwagilia kama ni asubuhi iwe asubuhi, kama ni jioni iwe jioni. Ndani ya siku 3 tayari utakuwa umetengeneza kinga. Na pale unapoifukia unaongea maneno kwa kunuia kuwa naomba kuanzia leo atakaye kuja kunibia, atakaye kuja kwa ubaya kwangu, atakaye kuja kufanya chochote kibaya, basi azulike, akutane na mzigo huu. Baada hapo utakuwa umemaliza. Hiyo hiyo ni dawa nzuri, una uwezo wa kutengeneza kwenda kumzuru mtu, dawa hiyo hiyo. Kwa hiyo jamani, kitu ndo kama hicho. Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una share video hii, ogopa sana matapeli. Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Jamani leo nimekuleta kwenye mmea huu hapa ambao unaitwa uwanga. Huu hapa uangalie vizuri sana kama unavyoona. Huu hapa. Huu ni mmea mzuri sana, unatibia vingi, nishawaelekeza kuhusiana na kutibia macho, nishaelekeza kwa mambo mengi sana. Lakini leo nataka nikuelekeze namna ya kufanya zindiko kwenye shamba lako, kwenye nyumba yako, ili usiibiwe na mtu yoyote. Mtu yoyote atakayekuja kukuibia akutane na nyoka. Utakachokifanya kama unahitaji usiibiwe, kama unahitaji mwizi yoyote atakayekuja kwako kuiba akutane na nyoka. Utakachokifanya ni hii hapa.
Unaiona hii ina asili ya bomba, ina asili ya bomba. Utakachokifanya utaikata kama unavyoiona. Unaona, tafuta na uzi, uzi mweusi, tafuta na kichwa cha nyoka, kichwa cha nyoka. Nyoka hakikisha siwe kifutu, nyoka asiwe kifutu. Baada ya hapo, ule uzi utaukunja mara nne, unahesabu uzi huu wa kushonea nguo utakunja mara nne, utakunjia kwenye mkono wako mara nne. Ukishakunja mara nne, ule ule mkunjo ulio ukunja hakikisha unaurefusha, hii ilingane na ule mkunjo. Elewa jamani. Baada ya hapo, utakachokifanya ukishatengeneza hivyo, utalinganisha kichwa kile, kichwa kile utatengeneza ule uzi, utautengeneza uwe na fundo. Kisha kuwa na fundo, utaunganisha na kile kichwa, utachomeka kile kichwa cha nyoka. Hakikisha unakata vizuri. Kisha kikata vizuri, utakuja kuunganisha na lile fundo. Kisha liunganisha na lile fundo, kichwa kinatakiwa kiwe huku sehemu ndogo, isiwe huku sehemu kubwa, inatakiwa iwe sehemu ndogo. Utachomeka utokee huku. Uzi hakikisha ulingane na kipimo ulichopima, unaelewa? Baada ya hapo ukishamaliza hapo kaunganisha na kile kichwa, utaichimbia eneo ambalo hutosahau. Kwa mfano, unaweza ukakalili mti pale pale shambani kwako au nyumbani kwako, ukakalili. Chimba urefu wa shimo ambao unalingana na ile ile fimbo na kichwa. Kwa mfano kama hivi, unachimba urefu ule ule. Ukishachimba urefu ule ule na kichwa kama hivi, utaifukia kwa chini, isiwe ndefu. Kwa chini unaweza ukachimba hata urefu wa kulingana hivi kwenda chini. Ukishaichimbia hakikisha unafukia. Ukifukia, nielewe jamani, ukifukia unahakikisha unakuwa unamwagilia ndani ya siku 3. Unamwagilia, kama ni asubuhi iwe asubuhi, kama ni jioni iwe jioni. Ndani ya siku 3 tayari utakuwa umetengeneza kinga. Na pale unapoifukia unaongea maneno kwa kunuia kuwa naomba kuanzia leo atakaye kuja kunibia, atakaye kuja kwa ubaya kwangu, atakaye kuja kufanya chochote kibaya, basi azulike, akutane na mzigo huu. Baada hapo utakuwa umemaliza. Hiyo hiyo ni dawa nzuri, una uwezo wa kutengeneza kwenda kumzuru mtu, dawa hiyo hiyo. Kwa hiyo jamani, kitu ndo kama hicho. Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una share video hii, ogopa sana matapeli. Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Jamani leo nimekuleta kwenye mmea huu hapa ambao unaitwa uwanga. Huu hapa uangalie vizuri sana kama unavyoona. Huu hapa. Huu ni mmea mzuri sana. Unatibia vingi, nishawaelekeza kuhusiana na kutibia macho, nishaelekeza kwa mambo mengi sana. Lakini leo nataka nikuelekeze namna ya kufanya zindiko kwenye shamba lako, kwenye nyumba yako, ili usiibiwe na mtu yoyote. Mtu yoyote atakaye kuja kukuibia akutane na nyoka. Utakachokifanya kama unahitaji usiibiwe, kama unahitaji mwizi yoyote atakaye kuja kwako kuiba akutane na nyoka. Utakachokifanya ni hii hapa, unaiona hii ina asili ya bomba, ina asili ya bomba. Utakachokifanya utaikata kama unavyoiona, unaona. Tafuta na uzi, uzi mweusi, tafuta na kichwa cha nyoka, kichwa cha nyoka. Nyoka hakikisha siwe kifutu, nyoka asiwe kifutu. Baada ya hapo, ule uzi utaukunja mara nne, unahesabu uzi huu wa kushonea nguo utakunja mara nne, utakunjia kwenye mkono wako mara nne. Ukishakunja mara nne, ule ule mkunjo ulio ukunja hakikisha unaurefusha, hii ilingane na ule mkunjo. Elewa jamani. Baada ya hapo, utakachokifanya ukishatengeneza hivyo, Utalinganisha kichwa kile, utatengeneza ule uzi, utautengeneza uwe na fundo. Kisha kuwa na fundo, utaunganisha na kile kichwa, utachomeka kile kichwa cha nyoka. Hakikisha unakata vizuri. Kisha kikata vizuri, utakuja kuunganisha na lile fundo. Kisha liunganisha na lile fundo, kichwa kinatakiwa kiwe huku sehemu ndogo, isiwe huku sehemu kubwa, inatakiwa iwe sehemu ndogo. Utachomeka utokee huku. Uzi hakikisha ulingane na kipimo ulichopima, unaelewa? Baada ya hapo ukishamaliza hapo kaunganisha na kile kichwa, utaichimbia eneo ambalo hutosahau. Kwa mfano, unaweza ukakalili mti pale pale shambani kwako au nyumbani kwako, ukakalili. Chimba urefu wa shimo ambao unalingana na ile ile fimbo na kichwa. Kwa mfano kama hivi, unachimba urefu ule ule. Ukishachimba urefu ule ule na kichwa kama hivi, utaifukia kwa chini, isiwe ndefu. Kwa chini unaweza ukachimba hata urefu wa kulingana hivi kwenda chini. Ukishaichimbia hakikisha unafukia. Ukifukia, nielewe jamani, ukifukia unahakikisha unakuwa unamwagilia ndani ya siku 3. Unamwagilia kama ni asubuhi iwe asubuhi, kama ni jioni iwe jioni. Ndani ya siku 3 tayari utakuwa umetengeneza kinga. Na pale unapoifukia unaongea maneno kwa kunuia kuwa naomba kuanzia leo atakaye kuja kunibia, atakaye kuja kwa ubaya kwangu, atakaye kuja kufanya chochote kibaya, basi azulike, akutane na mzigo huu. Baada hapo utakuwa umemaliza. Hiyo hiyo ni dawa nzuri, una uwezo wa kutengeneza kwenda kumzuru mtu, dawa hiyo hiyo. Kwa hiyo jamani, kitu ndo kama hicho. Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una share video hii, ogopa sana matapeli.